Kwa mchezaji bora kwangu mimi naona imestahili.
Hizi tuzo zinaangalia wachezaji ambao nahisi wanaanzia mamidfielder kwenda juu.
Ni umri unaenda, lakini bado mwili unahitaji mpira zaidi.
Angalia watu waliomzunguka Bayern Munich ni vijana.
Tukiwa tumeshuhudia mechi mbalimbali za UEFA na timu mbalimbali zikiwa zimefanya vizuri, lakini zingine zikipokea vichapo vikubwa. Kwa siku ya jana tumeweza kuona kikosi bora cha wiki ambacho kimetolewa na UEFA, lakini mchezaji bora wa wiki ni mchezaji gani? Endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Recap na hapa ni upande wa kimataifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nipo na Captain Joakim Musha ambaye atakupitisha na yale maono yake ama mchezaji wake yumo kwenye hicho kikosi. Tunarejea muda si mrefu. UEFA ikiwa inaendelea, lakini siku ya jana baada ya kutamatika kwa mechi kadhaa, jana wametoa mushi ile kikosi bora cha wiki, lakini wametoa mchezaji bora wa wiki.
Yeah, sure. Yeah.
Tukianzia kwa mchezaji bora kwa siku ya jana ni Rashford ambaye ameweza kuchukua mchezaji bora wa wiki. Mi nadhani kuna namna kama hizi tunzo kwa mchezaji bora kwangu mimi naona imestahili. Ukiangalia akiwa na Barcelona aliweza kuscore magoli mawili ambayo yalimfanikisha Barcelona kuondoka na ushindi wa pointi 3. Tuanzie kwa Rashford ambaye alichukua mchezaji bora wa wiki. Alideserve ama kuna mwingine ulimuona angekaa kwenye nafasi yake?
Kayugwa mchonganishi sana.
Hapana, ongea.
Wenye mamlaka washamtambulisha kwanza Marcus Rashford.
Wale ni wenyewe na wewe hapo ni mchambuzi.
Ya sahihi. Mimi mwenyewe naona alistahili Marcus Rashford kwa kile ambacho alikifanya. Kwa maana gani tumeona alibeba Barcelona kwenye migongo yake, kwa sababu kupata matokeo ndani ya Uingereza imekuwa kidogo ni ngumu, inawasumbua timu nyingi sana.
Yeah.
Lakini Marcus Rashford ya kuangalia kwamba hapa ni nyumbani, hawa ni ndugu zangu, aliwaadhibu na sio kuwaadhibu tu, alikuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo anastahili Marcus Rashford. Yeah.
Anastahili kwa jinsi ambavyo alicheza kwenye mechi ile husika kitokana na performance yake, na ukiangalia labda washindani wake hawakufanya vizuri kwenye michezo mingine.
Huwezi sema washindani wake hawakucheza vizuri kwenye michezo mingine. Uzuri ama ubaya, hizi tuzo zinaangalia wachezaji ambao nahisi wanaanzia mamidfielder kwenda juu, kwa sababu ukitaka kusema hivyo, kuna mtu anaitwa Marcos Llorente, huyu anapatikana Atletico Madrid, alikuwa na mchezo mzuri sana, sijui unanielewa, lakini hakuingia hata kwenye huyu mchezaji bora hayupo, lakini kwenye kikosi yupo. Kwa hiyo mimi naheshimu maamuzi ya UEFA.
Unaheshimu maamuzi ya UEFA Mushi.
Ya UEFA, yeah.
Lakini kwako wewe tuanze sasa, tukiachana na Rashford kuchukua siku ya jana.
Na
Kuna mwingine ambaye ulimuona kama asingekuwa Rashford au angechukua mwingine. Watu wanahoji kwa nini Haaland hayupo kwenye kikosi bora wala kwenye kuchukua hata hii mfungaji, I mean mchezaji bora wa wiki.
kwenye ndio maana mi narudi nasema naheshimu maamuzi ya UEFA. Haaland ndio ana mchango. Na kusema sasa Haaland, yaani utataja wachezaji wengi ambao wengine tu hawapo, sijui unanielewa, wakina Martinelli hawapo, sijui unanielewa, wakina hata Nuno Madueke hayupo. Kwa hiyo tuheshimu hichi ambacho UEFA wamekileta. Rashford ni mchezaji bora wa wiki kwenye michuano ya UEFA sahihi, na wale ambao wapo kwenye kikosi pia ni watu sahihi. Yeah.
Tuje hapo hapo kwenye kikosi kabla utamu hujaisha.
Naam.
Ukiangalia kile kikosi hakuna mchezaji wa kutoka Arsenal.
Yeah.
Ukiangalia hakuna mchezaji ambaye kutoka mimi Man City sijaona.
Yeah, sahihi.
City sijaona.
Sahihi.
Nikitaka niseme Man U.
Wewe mchonganishi sana. Man U unatafuta tu ubaya wewe.
Hapana. Barcelona amemtoa mmoja.
Yeah.
Ukiangalia Rashford pia ameingia kwenye kikosi bora cha wiki.
Ni sahihi.
Tunakuja kwa kipa Luli.
Yeah. Gero Rulli.
Tuanzie kwa kipa ambaye watu wengi wanahoji kwa nini sio yule wa Manchester City.
Rejea mchezo wa Olympique Marseille na Madrid ndio utajua kwa nini Gero Rulli kawa ni golikipa namba moja kwenye kikosi cha UEFA. Ni golikipa mzuri na sio tu kwenye michuano ya UEFA, hata kwenye ligi ya France kawasaidia sana Olympique Marseille mpaka hapo alipofika. Kwa hiyo anastahili kuwa golikipa namba moja Gero Rulli. Yeah.
Kwa upande wa washambuliaji kuna Harry Kane pamoja na wa kutoka Inter Milan ya Juventus.
Yeah, na Dusan Vlahovic Juventus. Yeah.
Ukiangalia Harry Kane pamoja na huyo ambaye umemtaja, Wamekuwa na wakati mzuri.
Dusan Vlahovic. Yeah.
Tukianzia kwa Harry Kane akiwa na Bayern Munich, wamefanya jambo kubwa, ameweza kuscore na magoli mawili ya Harry Kane.
Yeah. Yeah. Mawili ya sahihi.
Ni umri unaenda, lakini bado mwili unahitaji mpira zaidi mwisho.
Yaani sio umri unaenda afu mwili unahitaji mpira. Harry Kane, angalia watu waliomzunguka Bayern Munich. Ni vijana wakina Gnabry, sijui unaelewa, wamemwekea Diaz huyu hapo. Kwa hiyo ni mtu ambayo hafanyi kazi kubwa sana. Yeye kazi yake ni kuscore. Kwa hiyo kwa age yake na kwa nafasi anayocheza na timu ambayo yupo, namuona Harry Kane kuendelea kushine.
Lakini pia turudi hapo hapo.
Naam.
Sawa, ni tunzo na unaheshimu maamuzi ya waliotoa hicho kikosi bora cha wiki.
Sahihi, sahihi.
Erling Haaland, narudi pale pale, ana magoli 50 mpaka sasa hivi kwenye UEFA.
Naam. Yeah. Sahihi. Sahihi.
Magoli 27 akiwa na City.
Sahihi.
Unakuta na Dortmund tushaongelea kwa siku ya jana.
Yeah, sahihi, sahihi.
Kwa nini hata kwenye kikosi bora hayupo, wakati ubora aliouonesha na Manchester City na nafasi ambayo alisaidia timu yake bado ameshindwa kuwa?
Naam.
Lakini sio huyo tu, watu wanaoji hata kwenye upande wa golikipa unaweza ukawa umecheza na timu kubwa, mfanya mambo makubwa, lakini ukaonekana we ni mtu bora.
Naam. Naam.
Vipi kwa wale ambao wameonyesha ukubwa licha ya kuwa kwenye hizi timu kubwa ambazo tumezitaja, City, Erling Haaland pamoja na Donnarumma ambao wanazungumziwa sana, wamekosekana kwenye hizi kikosi bora na mchezaji bora, lakini pia watu wanaenda zaidi mbali, hata Arsenal wamefanya vizuri kwenye mechi yao ya UEFA, lakini hata mchezaji mmoja hajatokea kwenye kikosi
Sahihi. Ni kikosi ya okay. Yeah. Neema, kinachofanya mtu anatokea kwenye kikosi cha wiki cha UEFA kwanza ni takwimu, sijui unanielewa.
wiki hichi ambacho kimetoka yani.
Ukichukua takwimu za mechi ambayo kacheza Harry Kane dhidi ya Chelsea utaona. Ukirudi nyuma ukitaka kuangalia mchezo ambao Erling Haaland Man City walicheza dhidi ya Napoli, angalia takwimu zake afu compare na takwimu za Harry Kane, zinakuonyesha kabisa Harry Kane alikuwa ni hatari zaidi. Hata huyu Dusan Vlahovic wa Juventus, chukua takwimu zake afu chukua na za Erling Haaland, unaona kabisa hao watu wawili walistahili kuwa kwenye kikosi cha UEFA.
Uhatari mwisho unatokea wapi? Hapo nieleweshe kwa sekunde chache zilizosalia hizi dakika. Yaani uhatari unatokea wapi? Sawa, Harry Kane alicheza na Chelsea wakaweza kumfurusha Chelsea na kumpiga, lakini ukiangalia Manchester City walicheza sawa na Napoli.
Napoli. Na Napoli. Naam.
Uhatari sasa kwenye hizi takwimu kati ya Haaland na Harry Kane, yani utofauti mkubwa ulikuwa wapi? Wote wamescore mwisho.
Wote wamescore.
Kigezo labda kikubwa kinachotumika yani kuwachagua huyu aingie kwenye kikosi bora na huyu aingie kwenye mfungaji, kwenye mchezaji bora wa wiki.
Na okay. Okay, takwimu siku zote ni namba. Ukiangalia namba kwanza, Harry Kane ana magoli mawili. Sijui unanielewa. Nani Erling Haaland kashinda goli moja. Kwa hiyo hapo tu kwenye takwimu za magoli unaona nani anastahili kuanza. Licha hivyo nafasi ambazo walizipata na nafasi ambazo walizitumia, unaona kabisa Harry Kane alipata nafasi chache akazitumia, ila Erling Haaland hata mwenyewe kama aliyekuwa ni shahidi uliangalia ile mechi, kuna baadhi ya nafasi alipata lakini hakuzitumia. Kwa hiyo takwimu ndo zinazomfanya mchezaji anaonekana yupo juu ama yupo chini.
Nani ulitamani aingie kwenye kikosi bora ambaye hujamuona?
Watu wanaweza wakanitukana.
Naomba
Yaani ningependa sana kama kijana wetu wa The Gunners Martinelli angekuwepo na yeye kwenye winga moja, na ningejisikia amani sana.
Amani.
Yeah.
Tuachane na Arsenal, mwingine wa timu nyingine
Mwingine labda angekuwepo Barcola wa PSG.
wa PSG.
Yeah.
Au ni wachezaji wa mwisho ambao kawataja kwamba anahitaji wangekuwepo moyo wake ungetulia, kwa maana hivi kikosi cha wiki ambacho kimetoka cha UEFA kwake yeye kina mapungufu fulani. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo unahitaji kuyafahamu. Mchezaji bora tumeshamfahamu wa wiki kwenye UEFA, lakini kikosi umekiona na wewe unatoa maoni yako. Je, umekipenda kikosi ama mchezaji bora ambaye ametambulishwa kwa siku ya jana umemfurahia na ulihitaji awe nani? Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.